Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tena uzikumbuke ahadi zile ulizonigea, mapenzi vita wendo gadi,
Mwijaku amegeuka na kuwa chawa rasmi wa Zuchu. Ameweza kushare hii video ambayo inamuonesha akiwa anacheza wimbo wa Zuchu na then pia Zuchu akautumia kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini Zuchu anachokidai ni kwamba Mwijaku hajui kucheza, na kwa namna ambavyo pia inaonekana, na wewe pia mwana has_billion unaweza kujionea kile ambacho kinaendelea. Na mimi kwa sababu kazi yangu pia ni kuwa ninaendelea kukusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nimelazimika pia kuweza kukusogezea hii update ambayo imenifikia dakika chache zilizopita, ili nawe uweze kuwa miongoni mwa watu ambao pia watakuwa wamejionea jambo hili. Hebu tazama halafu niambie kwa njia ya comment.
utanitetea, usiruhusu wadangaji wakaanza kukuzoea. Una
Hili ni swala ambalo nishawahi kulizungumza.
So I just want to send this message.
Kama watu ni wafuatiliaji wazuri wa hizi media, online medias, nilishawahi kufanya interview sehemu moja nikasema kwamba Harmonize hakufanya vibaya yeye kutoka Wasafi kwenda kujisimamia mwenyewe kuanzisha management yake, I mean kampuni yake ama whatever, group lake.
My name is Chimezie Chukwudike. I'm popularly known as Deejaychi Entertainment. My Instagram handle is Deejaychi Entertainment. That's in DEEJAYCHI, one word, then Entertainment.
Ila nilisema kwamba Harmonize amefanya vitu out of target.
On sometime August
Nikisema out of target manake alikuwa anatakiwa kufanya hicho kitu akishafika sehemu fulani. Umeshanielewa?
8th, I sent Harmonize the amount of $10,000 as deposit for Canada tour that we agreed upon.
Kutoka sio kwamba alifanya out of target, alitoka sawa, ilikuwa ni muda muafaka kwake yeye kwa sababu asingekaa miaka yote Wasafi. Tayari alikuwa tayari ameshafika sehemu. Lakini huko aendako pia alikuwa anahitaji muda akue kidogo, aendelee.
The Canada tour was supposed to be 8,000 per city, which is $24,000 for 3 cities.
Mimi nikisema Harmonize bado ni mdogo, kuna watu watakuwa wananipinga.
Venues were booked.
Nikisema bado mdogo, watu walinipinga wakasema wewe mjinga, walitukana sana kwenye mitandao.
All agreement was met,
Nikasema ukimuita mtu mdogo, mtu akikuita mdogo, muulize umenilinganisha na nani?
made, written in contract, and he signed.
Kwa mfano mimi nikikwambia wewe ni mdogo, HBTV ni ndogo, ni usilalamike kusema mimi ni
Kwa nini unasema HBTV ni ndogo?
nasema ndio nasema nikisema HBTV ni ndogo, usilalamike. Jiulize ama niulize mimi, umenilinganisha na nani? Inawezekana nikawa nakulinganisha na CNN. Nilisema Harmonize ni mdogo, watu wakaanza kunitukana. Harmonize huwezi kumfananisha na Diamond Platnumz. Diamond alishafika level ya kumsimamia mpaka Harmonize kumkuza mpaka akawa mkubwa hapo. Kwa hiyo nilizungumza, nilisema Harmonize yeye mwenyewe anahitaji uangalizi, yeye mwenyewe anahitaji powerful administration ya kumsimamia, management kubwa ambayo iko powerful, imsogeze afike sehemu, then aanze kushika wenzake au aendelee kuwakuza aende nao. Kwa hiyo alimchukua Killy, alimchukua ni yule mwenzake, aliwachukua sio akina Country Boy, lakini matokeo watu wameyaona. Nilitukanwa sana na ni mimi ninataka wananchi waniombe msamaha kwa kupitia box la comment hapa chini. Ninahitaji kuombwa msamaha. Muniombe msamaha, msiponiomba msamaha nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Kitenge, kwanza hizo kauli za kwanza wakati unaziongea, ulipewa taarifa na mtu yeyote kwamba wataondoka ama ilikuwa unabashiri?
Mimi bwana, mimi nikwambie kitu kimoja, sio kwamba nabahatisha. Mimi nipo kwenye industry muda mrefu. Nipo kwenye entertainment industry muda mrefu. Mimi nilijua, niliangalia na uwezo wa Harmonize yeye mwenyewe. Ni mtu ambaye alikuwa anahitajika aende afike sehemu then aanze kuvuta wenzie. Lakini nikimwangalia uwezo wake nikaona na tayari ameshakusanya na watu, amewabeba, anaenda sio anasema anawasimamia. Nikasema hii ngoma ifiki mbali. Yes.
Uliangalia kwenye upande wa ukubwa wa kwake kama yeye, maana
Ukubwa wa kwake yeye kama yeye kwanza alikuwa hajafika.
unamaanisha bado ni mtu wa kujitafuta,
Watanzania ni watu ambao wanaweza kukukuza na maneno. Watanzania ni watu ambao wanaweza wakakukuza na maneno. Hutakiwi kukuzwa na maneno. Sanaa ilivyo siku zote unatakiwa ukuzwe na kazi ambayo unaifanya. Fanya kazi nzuri, fanya kazi kubwa, kuwa mbunifu, jiongeze, utakuwa mkubwa. Lakini usikubali watu wakakukuza kwa sababu wanamchukia fulani. Unajua hata mimi nina uwezo nikaja nikaikuza HBTV. Sijasema kama ni ndogo, ni kubwa. Nina uwezo kwa sababu nimemchukia fulani, nimeichukia media fulani. Nikija kwako nakwambia ndio wewe mwanangu, ndio wewe, nenda.
unamjaza.
Ndakujaza. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize alijazwa na watu wanaomchukia Diamond na watu wanaomchukia Alikiba. Ndio maana akapata nafasi ya kuwa pale. Kwa hiyo Harmonize alikuwa pale juu kwa huruma ya Watanzania.
Sio uwezo binafsi.
Sio uwezo binafsi. Anaimba ndio simchukii na ninapenda nyimbo zake. Mimi kwenye gari yangu hii kuna ngoma zote unazoziona za Harmonize. Namsikiliza kwa sababu ana muziki mzuri.
So it means ni fact.
Ni fact, ukweli. Mimi nahitaji kuombwa msamaha. Mniombe msamaha kwa sababu nilishasema Harmonize hawezi kumsimamia mtu yoyote. Yeye mwenyewe anahitaji kusimamiwa. Inahitaji kuombwa msamaha hapa chini kwenye comment, watu wa comment waniombe msamaha na mimi nitawasamehe.
Lakini Kitenge, wakati Harmonize anachukua kina Killy anawatambulisha na Country Wizzy pia kipindi kile, alisema yeye pia ni sehemu ya wasanii ambao wanakuwa managed na Konde Gang Worldwide. Yani anakuwa yeye sio mtu ambaye anawa manage, bali yeye na hao wote wanakuwa under management. So hauoni kama kauli yake inampa nguvu zaidi ya kwamba Konde Gang ndo labda yenye makosa na sio Harmonize?
Hapana. Sasa huwezi kusema uko managed under label na wewe ukawa una sauti zaidi ya meneja wako. Hiyo ni kitu haiwezekani. Yeye ndio ana sauti always. Harmonize ana sauti kumzidi hata meneja wake. Wewe fuatilia, chunguza, alafu utakuja kuniambia. Ana sauti kuzidi meneja wake. Kwa hiyo huwezi kuwa una sauti kuzidi meneja wako alafu useme wewe uko under management. Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Harmonize hata akitaka kualika wasanii anatumia akaunti yake yeye ya Instagram, anawa DM wasanii anawaambia njooni, ashamwalika mpaka mdogo wangu Ebitoke njoo huku na anachati naye hivi fresh.
Tumia akaunti.
Meneja asingekuja eh.
Kwani Wasafi wao wanafanyaje unahisi?
Mimi nikikwambia wewe ni mdogo, HBTV ni ndogo.
Nimeshakuona unaalikwa pia.
Ni usilalamike kusema mimi ni
Kwa nini unasema HBTV ni ndogo?
nasema ndio nasema nikisema HBTV ni ndogo usilalamike. Jiulize ama niulize mimi, umenilinganisha na nani? Inawezekana nikawa nakulinganisha na CNN. Nilisema Harmonize ni mdogo, watu wakaanza kunitukana. Harmonize huwezi kumfananisha na Diamond Platnumz. Diamond alishafika level ya kumsimamia mpaka Harmonize kumkuza mpaka akawa mkubwa hapo. Kwa hiyo nilizungumza, nilisema Harmonize yeye mwenyewe anahitaji uangalizi, yeye mwenyewe anahitaji powerful administration ya kumsimamia, management kubwa ambayo iko powerful, imsogeze afike sehemu, then aanze kushika wenzake au aendelee kuwakuza aende nao. Kwa hiyo alimchukua Killy, alimchukua ni yule mwenzake, aliwachukua sio akina Country Boy, lakini matokeo watu wameyaona. Nilitukanwa sana na ni mimi ninataka wananchi waniombe msamaha kwa kupitia box la comment hapa chini. Ninahitaji kuombwa msamaha. Muniombe msamaha, msiponiomba msamaha nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Kitenge, kwanza hizo kauli za kwanza wakati unaziongea, ulipewa taarifa na mtu yeyote kwamba wataondoka ama ilikuwa unabashiri?
Mimi bwana, mimi nikwambie kitu kimoja, sio kwamba nabahatisha. Mimi nipo kwenye industry muda mrefu, nipo kwenye entertainment industry muda mrefu. Mimi nilijua, niliangalia na uwezo wa Harmonize yeye mwenyewe. Ni mtu ambaye alikuwa anahitajika aende afike sehemu then aanze kuvuta wenzie. Lakini nikimwangalia uwezo wake nikaona na tayari ameshakusanya na watu, amewabeba, anaenda sio anasema anawasimamia. Nikasema hii ngoma ifiki mbali. Yes.
Uliangalia kwenye upande wa ukubwa wa kwake kama yeye, maana
Ukubwa wa kwake yeye kama yeye kwanza alikuwa hajafika.
unamaanisha bado ni mtu wa kujitafuta,
Watanzania ni watu ambao wanaweza kukukuza na maneno. Watanzania ni watu ambao wanaweza wakakukuza na maneno. Hutakiwi kukuzwa na maneno. Sanaa ilivyo siku zote unatakiwa ukuzwe na kazi ambayo unaifanya. Fanya kazi nzuri, fanya kazi kubwa, kuwa mbunifu, jiongeze, utakuwa mkubwa. Lakini usikubali watu wakakukuza kwa sababu wanamchukia fulani. Unajua hata mimi nina uwezo nikaja nikaikuza HBTV. Sijasema kama ni ndogo, ni kubwa. Nina uwezo kwa sababu nimemchukia fulani, nimeichukia media fulani. Nikija kwako nakwambia ndio wewe mwanangu, ndio wewe, nenda.
unamjaza,
Ndakujaza. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize alijazwa na watu wanaomchukia Diamond na watu wanaomchukia Alikiba. Ndio maana akapata nafasi ya kuwa pale. Kwa hiyo Harmonize alikuwa pale juu kwa huruma ya Watanzania.
sio uwezo binafsi.
Sio uwezo binafsi. Anaimba ndio simchukii na ninapenda nyimbo zake. Mimi kwenye gari yangu hii kuna ngoma zote unazoziona za Harmonize. Namsikiliza kwa sababu ana muziki mzuri.
So it means ni fact.
Ni fact, ukweli. Mimi nahitaji kuombwa msamaha. Mniombe msamaha kwa sababu nilishasema Harmonize hawezi kumsimamia mtu yoyote. Yeye mwenyewe anahitaji kusimamiwa. Inahitaji kuombwa msamaha hapa chini kwenye comment, watu wa comment waniombe msamaha na mimi nitawasamehe.
Lakini Kitenge, wakati Harmonize anachukua kina Killy anawatambulisha na Country Wizzy pia kipindi kile, alisema yeye pia ni sehemu ya wasanii ambao wanakuwa managed na Konde Gang Worldwide. Yani anakuwa yeye sio mtu ambaye anawa manage, Bali yeye na hao wote wanakuwa under management. So hauoni kama kauli yake inampa nguvu zaidi ya kwamba Konde Gang ndo labda yenye makosa na sio Harmonize?
Hapana. Sasa huwezi kusema uko managed under label na wewe ukawa una sauti zaidi ya meneja wako. Hiyo ni kitu haiwezekani. Yeye ndio ana sauti always. Harmonize ana sauti kumzidi hata meneja wake. Wewe fuatilia, chunguza, alafu utakuja kuniambia. Ana sauti kuzidi meneja wake. Kwa hiyo huwezi kuwa una sauti kuzidi meneja wako alafu useme wewe uko under management. Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Hey, Harmonize hata akitaka kualika wasanii anatumia akaunti yake yeye ya Instagram, anawa DM wasanii, anawaambia njooni, ashamwalika mpaka mdogo wangu Ebitoke njoo huku, na anachati naye hivi fresh.
Kutumia akaunti.
Meneja asingekuja.
Kwani Wasafi wao wanafanyaje?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.